Karibu kwenye interview, utaenjoy.
It's your boy Nellymusic. Your boy Nellymusic.
Yes, habari yako. Jina langu naitwa Godson Adamson kutoka G Brothers Classic. Na leo hii katika Tanzania Gospel Artist nisonge mambo mengi na watu kapata kumsikia. Natumai tutafurahi na kuenjoy, tutasikia vitu vingi ambavyo anafanya, all timelines ambazo anafanya kwa siku, tutasikia vitu vingi. Karibu sana. You're most welcome, brother. Karibu sana kwenye show.
Asante sana. Nashukuru baba.
I can see you very smart.
Nashukuru baba.
Vijana siku hizi naona mko smart, cap nini, mambo mengi kama hayo. Jina lako please.
Nellymusic, hiyo ndo jina linalofahamika sana, lakini majina yangu kamili ni Nelson Emmanuel Martin Mugarula.
Okay. Jina umelisikia very long, lakini unaweza kumta Nellymusic. Nelly, watu wangependa kusikia labda wewe ni musician ama ni unaimba, yeah, vitu kama hivyo. Labda karibu mwambie watu unafanya nini hasa.
Mimi ni mwanamuziki.
Vipi katika hivyo una perform zaidi, kuimba ama ku play instruments
Well, na play instruments zaidi, zaidi sana.
kuliko kuimba?
Yeah, kuliko.
Lakini nimesikia kwamba wewe ni mtu mmoja unaimba balaa. Sijajua hapo unasemaje hapo?
Ni ujuzi tu, yani imetokea Mungu amenipa neema. Nafahamu kuimba.
Sasa ikatokea kwamba upewe one option, upige mziki ama uimbe, utachagua ipi?
Kupiga.
Ningependa kujua your life story. Labda umeanzia wapi kwenye mziki?
Oh, okay.
Yes.
Nilianza muziki nikiwa na miaka 4 officially. Sababu nikiwa mtoto nilikuwa napiga piga vitu vingi, lakini nilipokuwa na miaka 4 ndo nilianza. Yeah, nilianza kupiga piga kinanda kama mchezo. Nilipofikisha miaka kama 7 hivi, nikawa nimeanza kufundishwa kinanda na babangu. Baadaye babangu naye akaacha akamfundisha dadangu wa kwanza. Kwa hiyo basi nikaendelea hivyo hivyo, baadaye tena nikaanza kujifunza mwenyewe gitaa nilipokuwa miaka 11. Baadaye hapo hapo ni mwaka wa 11 nikarudia tena ngoma sasa zenyewe, sio zile za ngozi tena. Nikakua kwenye hayo mazingira, kwa hiyo yani nikajikuta tu tayari nafahamu. Kwa sababu pia lakini baba alikuwa anachukulia kama very serious program. Kwa kila Jumapili jioni kuna lisaa la kusoma mambo mengine na kuna lisaa la kusoma muziki.
Okay. Wewe kama uko kwenye kikundi gani labda watu walikuwa wanakuona Worshipers na sometimes VOT ilikuwa, lakini kuna tetesi kwamba you're not au kwenye magrupu yoyote mpaka sasa hivi. Labda kuna ukweli wote labda au watu wanazusha.
Nimekuwa worshipers kwa miaka 10.
Okay.
Yeah. Na mwaka huu ndio ulikuwa unakuwa mwaka wa 10 mwezi wa 5. Lakini nime move on, niseme hivyo. Nimefanya miaka yangu 10 nikaona sasa nataka nikafanya mambo mengine, so na siko kwenye kikundi kingine. VOT nilikuwa nafanya nao kwa muda na marafiki zangu, na mpaka sasa hata sasa tukiwa tuna kazi ambayo inahitaji tunafanya, lakini siko kama full time member.
Okay. Wewe hauhisi kama umepunguza kitu kwenye Worshipers kwa sababu ulikuwa mimi naona ulikuwa unategemewa. In fact, tuseme tu kweli ulikuwa unafanya vizuri sana Worshipers. Na kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya kama kupiga instrument hivyo, pia kulead, pia kuna kuimba. Sasa huoni kama vile kuna kitu ambacho kimepungukiwa kwenye Worshipers?
Yeah, maisha yako hivyo. Maisha huwa kuna process ya kukua, lazima kimoja kipungue kingine kiongezeke.
Okay.
Kwa sababu kikiwepo kingine alafu na kingine kikaja juu yake, tunaita tunazidiana yani kwa lugha ya kirahisi. Kwa hiyo life iko tu hivyo. Kuna kitu kweli kimepungua worshipers na kuna kitu kimepungua kwangu, lakini ili ukue lazima usogee tu. Yani ili ufikie malengo lazima usogee.
Wao wamepokeaje kwa wewe kutoka?
Kwangu na kwao kote haikuwa habari ni rahisi au njema. Na ni mimi ndo niliamua, sio kwamba ni wao walinitoa. Mimi ndo niliamua na nikawaaga. Ilikuwa sio habari ya kufurahisha kwao na pia haikuwa habari ambayo nafurahia kusema.
Bila shaka kuna watu ambao sasa hivi wanapotazama kipindi hichi, kuna maswali ambayo nimeacha ni ya msingi kweli yani. Yaani wananiambia, yani kama ningewasha simu sasa hivi wangeniambia wewe vipi swali fulani uliza hapo, unajua eh? Labda kuna mtu ambaye anataka kusikia labda pengine umeoa au labda una mchumba, una date somebody. Labda tunge tufafanulie kidogo hapo tujue.
Okay.
Tuweke wazi.
Sijaoa kwanza.
Unasikia hiyo?
Na pia sina mchumba, kwa sababu mchumba ni mpaka uvalishe pete.
Okay.
Kuhusu kudate, mimi ni kijana. Kwa sasa I am not, lakini sio kwamba sijawahi au sitawahi.
Okay. Okay.
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu mambo ni mengi, ni malengo yamehama kidogo. Lakini of course kudate nimeshawahi na probably nitadate tena baadaye kidogo.
Okay.
Yeah.
Huoni kama unawapa shida watu wenye kuhitaji nafasi kama hizo? Unajua uko kwenye kiwango fulani. Unavyosema kwamba si date wala nini, unajua? Hebu tuambie bana ukweli bwana.
Nikisema sideti simaanishi kwamba yani sitaki.
Kuna reason behind labda kwa nini sasa hivi hauko kwenye mahusiano labda?
Kwa sababu tu kilichonifanya niache ni malengo, yani kufanya kwa sababu mimi niko base kama mbona vile vyombo na nini, nataka kufanya kampuni ya muziki iwe kubwa. Kwa unakuta muda mwingi natafuta hiyo pesa au nafanya mazoezi au basi nasoma au nahangaikia kufanya kazi.
Okay.
Kwa sina muda mwingi sana wa kuweza kumridhisha mtu, especially kwa muda kama huu ambao unajua hujaoa. Kwa mtu ukae naye au uko naye nyumbani, hauna nafasi ya kama ile ukiwa mtoto mnachati siku nzima. Sasa hivi msipochati sijui nini, anaweza mtu akakumind au nini. Sasa nashindwa kubalance.
Labda watu wanafahamu kwamba mziki ni kitu ambacho kinalipa. Na natumaini pia wewe unafanya mziki kwa sababu pia kinakulipa. Otherwise usingefanya, si ndivyo? Lakini tofauti pia na kufanya na huduma, lakini tunaangalia pia kwenye upande wa cost. Gharama unazozipata nini, challenges nini, lakini pia kitu kikubwa ni kulipa, si ndio? Wewe mpaka sasa hivi umepokea shilingi ngapi? Labda counting tu chap chap, mahesabu haraka haraka. Umepata shilingi ngapi?
Yaani kwa jumla nimevaa shilingi ngapi au yani kwa mwezi naweza nikaingisha shilingi ngapi?
I mean, yani mpaka sasa hivi unaweza kwa takriban umepata labda milioni ngapi labda kuanzia umeanza muziki?
Mpaka tangu nimeanza muziki. Nyingi sana.
Tushawishi vijana pengine ambao wanaangalia sasa hivi hawajui labda kama inalipa ndugu yangu.
Mpaka sasa hivi kutokana na muziki pengine naweza nikaa nimefikisha. Swali gumu bwana.
Kwa kweli hawajui kitu records.
Swali gumu sana. Sijai keep records. Swali gumu sana.
Lakini kitu ambacho kiko open kwamba inalipa, si ndivyo?
Hey, nalipa ukiamua.
Tungependa kujua, maana mimi nafahamu kwamba kwa kila mtu ambaye ana mipango mikubwa na malengo kama wewe unavyotueleza, kwa kweli Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Na naamini kwamba labda katika asilimia zote au either 60% au 50 Mungu yuko hapo. Wewe Mungu unampa nafasi gani katika siku yako kwanza unapoamka?
Kila siku. Yaani kila saa. Siwezi kusema mimi huwa sipendagi, nina style tofauti na tuliozoea. Japo of course nikiamka asubuhi napenda nimshukuru Mungu. Of course sio ile kwamba yani hivyo yani kwamba nakaa yani kama nimepiga magoti na mimi yani Mungu kwangu mimi ni kama rafiki sana. Yani nimepata wasiwasi, mtu wa kwanza kuongea naye, yani nasema hivi sasa Mungu nafanyeje? That's my lifestyle. Kwa hiyo mara nyingi sina muda special wa Mungu, lakini niko naye kila saa. Nikienda kazini, nikipata changamoto labda mtu haelewi, ninaomba. That's how I go. Nikisema nimefika mahali naona ile gitaa nalitaka, moyoni mwangu huwa kuna kitu kinanikumbusha, ambia usilalamike Mungu, mwambie tu Yesu. Mwambie Mungu aisee, nakuja mbele zako, hilo gitaa hili aisee, nalitamani, nataka nilichukue. Mungu anasikia. That's how I live. Mimi ndo ninavyoishi hivyo. Sina ile kwamba niseme saa 4.
Kwa maelezo ya Nellymusic ameeleza kuhusiana na Mungu kwamba Mungu ni wa kwanza kwenye kila kitu. Anapokuwa na jambo anamshirikisha kwanza Mungu. Kwa hiyo ni ushauri wangu mimi pia kwenu kwamba mnapokuwa na kitu, kabla kumface mtu yote, rafiki, mzazi yeyote, Mungu kwanza. Labda tungemalizia kwa kusema kwamba wewe kama wewe ungependa kushauri nini vijana kwa mwishoni zaidi? Kwamba
Tafuta kitu ambacho umeumbiwa kufanya. Labda kama hiyo sentence ni ngumu, tafuta kipaji chako. Na kama na hiyo sentence bado ni ngumu, tafuta kile kitu ambacho unapenda kufanya. Ndo hicho. Hiyo ndo mlango wako wa kutokea kwenye maisha yako.
Nadhani unapata kitu na unajifunza kitu kwamba lazima uwe multipart, kwamba usitegemee kitu kimoja au viwili. Fanya A, B, C na D, au sio nini? Ndugu mtazamaji, bado tuko kwenye kipindi kizuri kabisa cha Tanzania Gospel Artist. Na kwa kumalizia kabisa, labda Nelly, tungesikia labda kipaji ambacho uko nacho, maana tuko na mtambo hapa. Tungesikia labda unakupiga kidogo na wakaona at least.
Unaweza panda mlima, unaweza shuka mlima, unaweza fanikiwa, lakini pia waweza feli.
Mimi nionyeshe jinsi gani mimi ni mbaya, nimekaa mtu mbaya hapa eh? Ila comment mni comment kwenye namba yangu. Yeah. Yeah. Usiache kusubscribe na kulike page zetu,
Safi sana.
andika tu G Brothers Classic utatupata humo. Oh.
Nellymusic and this is my life. Mara nyingi nikiamka asubuhi kama mnavyoona ndo mazingira ninayoamkia. So napenda kuplay music na kuandika nyimbo kadhaa na labda niimbe nyimbo chache ambazo one of my favorites. Kwa moyo wangu nitakuabudu wewe, kwa akili zangu nitakuabudu wewe, na kwa nguvu zangu nitakuabudu wewe, najitoa kwako, oh, mimi niwe wako, oh, nitumike kwako, kwa utukufu wako, najitoa kwako, mimi niwe wako, nitumike kwako, oh, kwa utukufu wako. Changamoto kubwa ninayopata binafsi kwenye maisha yangu daily ni changamoto ya kukata tamaa, hasa kwenye akili. Mimi huwa nafikiria sana nikiwa nataka kufikia malengo au nini, mara nyingi kabla ya kufikia huwa nafikiria sana, na huko sasa huwa naweza nikakata tamaa au nikaishiwa nguvu, nikahisi kama siwezi kufika. Na mara nyingi nikipata na hiyo shida huwa nakaa kwenye piano au gitaa mara nyingi, lakini sana sana piano.